Nitumie nafasi hii pia kwa ajili ya kukielezea kidogo chuo chetu cha Uinjilisti Geti ambacho kiko mkoa wa Lindi. Chuo kile ni chuo ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kuwanoa wainjilisti na kuhakikisha kwamba wanakuwa ni wainjilisti ambao wana huduma yenye matokeo makubwa sana. Na tunashukuru Mungu kwamba mpaka sasa tayari tumetoa wanafunzi wengi pale, imeshapita mihula 7 na muhula unaofuata unaanza tarehe 29 mwezi wa 8, mwezi huu tarehe 29 mwezi wa 8 tunapokea wanafunzi wapya. Nitumie nafasi hii mimi kama mkuu wa chuo kile kwa sasa kukukaribisha mwinjilisti popote pale ambapo unanisikia, na kukaribisha sana kujiunga na chuo chetu cha uinjilisti pale Geti, na kuhakikishia kwamba utakapokuwa pale hautatoka kama jinsi ulivyoingia. Mimi ni shahidi, nimekuwa mahali pale na nimeona wanafunzi wakifika mahali pale na wakikaa kwa ule muda wa miezi 3 tu, maana muda wa masomo ni miezi 3. Ukikaa pale miezi 3 unaondoka ukiwa umebadilika kabisa, na hata huduma yako ya uinjilisti inakuwa na mtazamo mpya kabisa wenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo karibu sana mwinjilisti popote pale ambapo unanisikiliza. Nakumbuka kwamba wainjilisti mnaotakiwa pale ni wainjilisti wa ngazi zote, wainjilisti ngazi ya taifa, ngazi ya majimbo, ngazi ya section na hata wainjilisti walioko makanisani, nikimaanisha washirika tu ambao wana wito wa uinjilisti. Hata kama hujawahi kuhubiri lakini ndani yako unasikia wito wa uinjilisti, basi mahali pale ni mahali sahihi sana. Mazingira ni mazuri, walimu waliobobea wako mahali pale, watakufundisha, lakini hautaishia darasani. Baada ya darasani utakuwa pia na mafunzo kwa njia ya vitendo. Maana yake utafundishwa hata kuandaa mikutano, na mtaandaa mikutano na mtaenda kuhubiri huko katika miji na vijiji mbalimbali. Kwa hiyo ni mahali pazuri sana, ada ni nafuu kabisa, na ukifika mahali pale malazi mazuri, kila kitu ni kizuri. Nikukaribisha sana mwinjilisti, tarehe 29 mwezi wa 8 tunapokea wanafunzi. Unaweza ukajisajili sasa ili kwamba uweze kupata nafasi. Namba ya simu nadhani utaiona itapita hapo. Unaweza ukajisajili kwa namba hiyo na ukaja tarehe 29 ili kwamba uweze kuanza masomo yako. Ni miezi tu 3 unamaliza kozi yako. Amen.
Pengine sifa ya mwinjilisti ambaye anatakiwa kuja kujiunga na hichi chuo inatakiwa iweje, na pengine mnapokea wainjilisti ambao wanatoka kwenye makanisa ya TAG tu au ni makanisa mengine pia?
Sifa kubwa ya kwanza awe tu ameokoka na ana wito wa uinjilisti, sifa ya pili. Na sifa ya tatu tu awe na ushuhuda mzuri kule anakotokea, yani kwa maana ya kumwakilisha Kristo vizuri. Na tunapokea wainjilisti sio tu ndani ya TAG, tunapokea wainjilisti kutoka makanisa ya Kipentekoste. Makanisa ya Kipentekoste ambayo yamesimama katika imani nzuri ya Kibiblia tunawapokea mahali pale. Mwinjilisti yoyote yule ambaye anajisikia msukumo huo basi tunamkaribisha.
Mnatoa ngazi ya certificate au kama hamna mnalenga kutoa ngazi ya certificate na diploma pengine kwa mbeleni?
Kwa sasa hivi tunatoa tu ngazi ya certificate na huko mbele labda kwa maono ya mbele tunaweza tukaenda zaidi, lakini kwa sasa ukimaliza pale unatoka na cheti chako kizuri kabisa kinachokuonyesha kwamba umepita mafunzo ya miezi 3. Ukitoka pale unaweza ukahubiri popote popote duniani na bado injili yako ikakubalika na watu wakafunguliwa wakaokolewa. Ni miezi 3 ya kunolewa hasa. Yaani pale ni kama unakuja kambini. Ukitoka mahali hapo umeiva kisawasawa. Naam.